Ibada. Hey, bwana muda umeenda. Hivi dakika 30 sio zitanitosha mzee? Au ni nyingi mno, nitumie dakika 10?
Mpaka nusu saa na kitu. Tukienda saa 7 kasoro.
Wala huko kote hatutafika, maana nina experience. Ukikaa chuoni ndio raha yake. Jamani, twende kwenye kitabu cha Warumi. Nifungulie kwanza kitabu cha Warumi ile sura ya 8. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Jina langu naitwa Mchungaji Fedmundi. La katikati ni Marko Chanya. Ni mchungaji mwenye watoto wanne, wa kike ni wawili na wa kiume ni wawili. Wakina naaje hao wanawafahamu wale vijana wenzangu. Sura ya 8 kitabu cha Warumi. Tuanze na ule mstari wa 31. Biblia inaniambia maneno haya. Anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa nao, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Wewe ni Mungu mwema. Neno hili lina mamlaka ndani yake. Mfalme, naomba Bwana libariki pamoja na watu wako hawa kwa thamani, nami nilinene sawa sawa na makusudi yako mema. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unaliona hili neno la Bwana wapendwa, yaani jinsi lilivyojaa mafuta. Wakati mwenzenu naliangalia neno hili likawa linanitia moyo kweli kweli kwa viwango vyote.
Glory to Jesus.
Jamani, amina. Nikaona kumbe kama ungelikuwa unaandika kile kichwa chake, nikaona kwamba kwa kuwa Bwana yu upande wetu tusiogope wapi.
Amen.
Ikiwa yeye yuko pamoja na sisi, haipo sababu ya kuogopa wateule wa Bwana. Ndiyo maana ukiangalia mwandishi alipokuwa anaandika, unajua mwandishi wa kitabu hiki ni Mtume Paulo aliyekuwa anawapelekea ujumbe hawa wateule wetu waliokuwa wanakaa Rumi baada Yeye mwenyewe Paulo kupata habari kwamba ile Rumi nayo imeshalipokea neno la Mungu.
Mm. Mm.
Na wasomi wengi wa Biblia tulitafiti tukaona kanisa la kule Rumi haikujulikana sana ni nani alienda kulifungua, bali ilionekana kwamba inawezekana ile nguvu aliyokuwa anaikazia baba hapa ya kujazwa Roho Mtakatifu, ya kwamba inawezekana wale watu walipokuwa wamejazwa zile nguvu za Roho Mtakatifu pale Yerusalemu ile siku ya Pentekoste, walipoanza kutawanyika hawakuondoka tu wakiwa hawana kitu, maana waliondokaga wakiwa wameshajazwa nguvu za Roho wa Mungu tayari, na kokote walikoenda hawakumficha Bwana.
Mm-hmm. Yes. Mm. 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 Yes. Picture.
Sasa Paulo anapopata habari ya kwamba Rumi nayo imeshalikubali neno, moyo wangu kwa furaha.
Mm. Amen.
Anapoandika ujumbe huu, yeye mwenyewe alikuwa yuko kiroho, ati mtume Paulo alikuwa yuko spiritual. Ndio mara nyingi nimefanya utafiti nikaona Paulo naye alikutana na Yesu kama askofu wetu alivyokutana na Yesu. Huyo hapa shuhuda zake, sio aliokoka tu kama si wengine tulivyoshuhudiwa tukaamini. Huyu alikutana na Yesu face to face. Na mara nyingi nimeona watumishi ambao huwa wanakuwa walikutana na Bwana, mwenendo wao huwa unakuwa ni tofauti na wale wanaookokaga kama wengine wanaookoka. Mwendo wao ni tofauti, hata speech yao ni tofauti. Unajua kikawaida kutoka how many kilometers from Mtwango to Isitu, nilihesabu nilikuta kama ziko 30 na kitu. Yeye kutoka Isitu mpaka Mtwango. Sasa huyu mzee alipokuja kule kututoa, maana sisi tulikuwa ni tumekunywa ulanzi, maana huyo ndio tuliokulia. Akatutoa akasema, vijana mnapotea hapa, mtakeni Yesu. Tukahoji maswali mengi, akasema Yesu anatosha. Sasa Mungu ni mwaminifu, nikafikia kumtambua kwa kiwango kisicho cha kawaida. Yaani ndio maana hata na mimi nikamwambia mke wangu, Mungu anaweza katupiga. Inapoonekana ubega hii Ulambale, tunapoacha kumpata baba yetu akawa peke yake, hata Waamerika wazungu wanamtambua, tutapigwa. Maana itaonekana kazi aliyoifanya hakuzaa watumishi nyuma yake. Nikasema hivi, tuogope, tutatandikwa. Na hii ni aibu kubwa. Unaona hiyo? Sasa Paulo huyu anapoandika huu ujumbe, uone sasa jinsi Mungu anavyomtumia. Akasema, Mungu basi tuseme nini? Yeye aliye juu mbinguni akiwa upande wetu sisi, ni nani tena mwingine aliye juu ya Mungu? Hivi umekaa kwenye kiti wewe mwenyewe umefanya tathmini, hivi huyu Mungu ambaye ametuokoa sisi, ikiwa yuko upande wetu, hivi sasa kuna nani mwingine mwenye nguvu zaidi ya Mungu? Hivi yuko mwingine mwenye nguvu zaidi ya Mungu tena? Yeye sio wa kwanza na wa mwisho. Sasa yuko upande wetu. Unaiona hiyo wenzangu? Yaani yeye mwenyewe yuko upande wetu. Sasa ni nani aliye juu ya Mungu tena? Si hakuna wewe. Haya, akauliza swali jingine kwamba akasema hivi kwa maana hilo ni neno la Bwana. Maana Mungu akawa anamwambia Paulo, ujaribu kuwahoji Warumi, maana wasije wakaanza kutetemeka bila hata sababu za msingi. Ikiwa mimi niko upande wao, wao wana sababu gani ya kwanza kutetemeka wala kuogopa? Yaani leo hii hapa kwa jinsi ambavyo tumeondoka wenyewe kule tulikokuwa kwa hiari, baada ya kuona kule kuna vitu vinachanganywa, tukasema heri tujikalie peke yetu, kwa sababu tunajua ni nani aliyetuita. Sasa hao wanaorusha maneno ya ajabu ajabu kwetu sisi, ikiwa jamani Mungu yuko upande wetu,